Othaya moriega. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Ngai no mwega ende ciothe. Itakuwa ni serikali ya kuga na gwika. Ama tulikubaliana vipi watu wa Othaya? Si tulisema ni ya kuga na gwika?
Iwa, tukasema ya Uhuru 10 na ya Ruto 10. Aya kwanĩrĩirwo Naikuru mũthenya barigici ya Uhuru nĩ 10 na ya Ruto nĩ 10. Your Excellency, karibu sana Othaya. Hivyo Your Excellency, hapa tumeamua na
Ruto! Othaya! Othaya! Mumbĩrĩte ũguo nĩ ũndũ wa acũra, tondũ na inyuĩ mwĩ acũra nĩguo ta makama mũrangenirie. Kwĩna mũndũ ũrokĩte gũkũ i gũcera, nĩ mũramuonire, mũramwĩra athiĩ na okorwo nĩ ekwenda gũka oke mena ũ, oke arehwo nũ.
Na Waswahili husema usiyadharau maembe, usiyadharau madafu, maembe ni ya msimu. Niguo? Kwa hivyo mwambie tunakuja na hunyoe uitole ndio atakuja kutambua, sababu sisi ndio madafu yake. Na sisi kama Deputy President amesema sisi si wageni Kenya, Kenya ni yetu sisi.
Saa hizi tusiwagawanye wa Kenya. Hiyo maneno yote iwekwe mahali moja. Rais alisema let us look for a national constitutional consensus, and it is possible for us as leaders and as stakeholders to agree on what a consensus will be so that we move the country together, we avoid unnecessary us versus them, unnecessary winners and losers. We can all be winners if we all sit down and agree. Let us not push the country unnecessarily to a divisive referendum or a divisive engagement, because it is possible for us to agree.
Naibu wa Rais, maneno ya BBI tunataka kwanza kushukuru wewe sana. Pale Bomas watu wanasema ulicheza kama wewe. Na ile maneno ulisema uliongea kwa niaba yetu. Na wale watu ya ODM walikuwa wanakupigia kelele kwa sababu hao wanataka viti. Saa ile ulitaja guaranteed minimum return, tuwekewe pesa ya kahawa, ya majani chai na maziwa, wakakupigia kelele kwa sababu wanajua tutafaidika. Yale maneno Deputy President aliongea ya bei ya kahawa na majani chai na ya maziwa, hivyo ndivyo mnataka ama hamtaki? Sisi, naibu wa rais, hii BBI hatuna maneno. Wakifuata vile ulisema, tukae chini, hakuna haja ya vita. Waweke pale ndani mambo ya kahawa, ya majani chai, ya maziwa, mambo ya hii watu ya bodaboda, hii watu ya chini, hatuna maneno. Tutasikizana, tupitishe kama maneno yetu iko ndani. Hii bilioni 14 hakuna haja ya kutumia vile Raila anataka. Hiyo pesa tugawe, bilioni 4 iende kwa watu ya kahawa, bilioni 3 watu ya majani chai, bilioni 2 watu ya maziwa. Hii ingine bilioni 6 itafutiwe hii mahasla ya bodaboda waende kazi. Iko haja ya kutupa pesa? Na unajua huyu Raila alitusukuma tukarudia uchaguzi tukatumia bilioni 12. Sasa anasukuma sisi tutumie ingine bilioni 14. Wacha tukae chini. Mambo ya mtu ya kawaida ikiwekwa ndani hatuna maneno.
Hatutaki BBI ipiganishe Wakenya ama igawanye Wakenya. Tumesema yale mambo yote yako pale, tunaweza kuketi chini na tukakubaliana vile rais alisema, tutafute consensus ili mambo yoyote yako pale, kama kuna mambo yameachwa nyuma kama ya wakulima iwekwe ndani, Kama kuna mambo yamewekwa nje kama biashara ndogo ndogo iwekwe ndani, ndio sisi wote tutembee pamoja bila ya kugawanya Wakenya. Tuweze kupitisha, hata kama kutakuwa na referendum, tuwe na referendum ambayo Wakenya hawazozani, hakuna watu wa no, hakuna watu wa yes, tutembee pamoja. Lakini mnajua kuna watu hawataki tutembee pamoja, wanataka tuende no na yes, ndio watengeneze pesa, ndio walete chuki, ndio wafanye siasa yao. Kama wanataka siasa wangojee 2022 ama namna gani? Na hiyo 2022 wajipange vizuri.
Ile njia tumepitia ya BBI ilikuwa njia komo komo, kwa sababu baada ya salamu kungekuwa na sheria ya kuendesha hii maneno, lakini kwa sababu ya kukosa sheria ya kuongoza kumekuwa na watu ambaye wamejipendekeza mpaka katika sheria ile wanatakia ikuje. Tumeona vyeo vya wazee ndio mingi, mpaka vyeo ya kina mama hiyo ikaondolewa. Tunataka kuwatangazia, sisi tunakubaliana na rais ya kwamba hii si wakati wa matengamano, sio wakati wa vita, sio wa referendum ambaye ni contentious ama ni ya kupigana. Your Excellency, ulizungumza sawa sawa sana kule Bomas na ulisikilizwa na watu wengi, na hao watu wa Kangema wakaniambia nikifika hapa leo, ukifika nikutangazie, walisimama na wewe na wamependelea ile ulisema.
Mwanzo ya BBI ilikuwa ni kukutanisha Wakenya baada ya uchaguzi yetu ile iliyopita. Lakini leo hii tunaambiwa tunataka kubadilisha katiba, tunyoroshe sijui nani aingie wapi. Lakini vijana, acha niwaambie, kama wewe hujaulizwa kwako ama wewe hujataka kubadilisha, wewe nakwambia leo hauhitaji BBI. Si ndio? Juzi walienda Bomas, wakakaa pale, wakaanza kupiga kelele wakiambia Hustler, maneno yako hatutaki. Baadaye hawaja launch ile kitabu. Hata leo tukikaa hapa hatujui tunasoma kitabu gani. Hatujawahi pewa kitabu. Rais alimaliza akashika mkono deputy wake, wakatoka, hawakutuambia kitabu ni gani. Hata leo wakituambia tuende tusome, hatujui ni gani tunasoma.
Na kama ni katiba, tunataka njia itaharmonize kila mtu. Kwa hivyo hatutaki kuona kuna watu wanaongea mambo ya katiba na wengine wanafungiwa milango wako nje. Kwani katiba hii ni ya wachache? Kama katiba inatumia taxpayers money, it must involve everybody na every view must be listened to. Au namna gani?
Mimi nataka niulize wale wote, hasa sisi tulio viongozi, kila mtu afanye siasa yake kwa kona yake, tuachane na independent institutions. Watu wa IEBC wanasimamia mambo ya uchaguzi, wao ndio wenye ujuzi, wao ndio professionals katika mambo ya kusimamia uchaguzi. Mtu mwingine anatuambia hapo ati referendum itatugharimu shilingi bilioni 2. Mimi nashangaa kama referendum ya 2010 ambayo ilikuwa na watu milioni 12 ilitugharimu shilingi bilioni 10, itakuwaje ati referendum hii ya watu milioni 19 ati iweze kutugharimu shilingi bilioni 2? Si ni utapeli? So mtu ya kitendawili awache kutuadaa, na yeye sio professional wa mambo ya IEBC na uchaguzi. Yeye kwanza ndiye alikuwa Prime Minister 2010 wakati tulitumia 10 billion. Mbona siku hiyo hatukutumia 1 billion? Na yeye ndiye alikuwa anasimamia. So kuna watu wanataka kutudanganya hapa katikati, and I want to tell fellow leaders, let us avoid bringing down independent institutions. That is how we disrespect the constitution and that is how we cause chaos and anarchy in our country. Na hii mambo ya kusumbuana, watu wengi wanasumbuana na hii mambo ya IEBC. Mimi niliambia hawa watu, hata wakiweka Oburu Odinga awe chairman ya IEBC, bado sisi tunajua mwananchi ndio ataamua viongozi wao.
Kwani ni watu wa IEBC wanapiga kura? Si nyinyi wananchi ndio mnapiga kura? So whoever is the chairman of IEBC, to me it doesn't matter. But let us have a transparent, coherent process that Kenyans can trust.
Tukisema tubadilishe hiyo maneno, we sit down and talk. Hatujakataa, we just sit down and talk. What they are saying, wanataka kutengeneza us versus them. Yaani ndio kukuwe na vita, watoe 14 billion ya IEBC ya maneno ya kupiga kura ya maoni, alafu tena the other year tuende election, our debt iko very high. Why can't we talk as a people? Tusikizane, tusiende kwa referendum, tupitishe hizo vitu zote zenye wanataka, ile yenye tunaweza sikizana pamoja. Mbona lazima ikuwe kwamba wewe unataka kubishana na huyu na huyu anataka kubishana na wewe? Is it a scheme ya kuiba pesa ama it's a scheme ya kuleta vita Kenya? Those are the questions.
Kwa sababu kuna wakati tuliambiwa wage bill ni kubwa sana. Hata rais wetu akasema atakata mshahara yake na akate yako. Sasa tumeenda tukiongeza bid.
One of our competitors, tukiendelea hapo mbele, anasema IEBC inafanya ifanye referendum. IEBC wakasema we require 14 billion. Yeye anasema hapana, hatuhitaji 14 billion. Ningetaka niulize Raila Odinga, kama unaona ile kazi inakufaa, umepewa kazi kubwa ya kujenga mabarabara Afrika mzima. Kama unaona IEBC haifanyi kazi mzuri, why can't you apply ukuwe chairman wa IEBC? Sisi tunaheshimu our independent institutions and we want to tell Raila Odinga, we know you are always on a warpath with IEBC, kwa sababu ile maneno huwa wanatangaza sio ile wewe unataka. I want to tell you, Mzee Raila, na kwa heshima sana, there is no way IEBC can announce you as a winner kama kura yako haitoshi. And there is no way IEBC can do a referendum kama hakuna budget. Ningetaka niulize viongozi wote, tuheshimu our institutions, tuheshimu IEBC, tuheshimu polisi wetu and all the other independent institutions, ndio tuwaache wafanye kazi yao bila kuegemea siasa.
Na hii maneno ya BBI tumesema kuna watu wanajaribu kutugawanya ati sisi tukue no, wao wakuwe yes, ndio wakule pesa ya serikali na wengine wa test mambo yao huko mbele. Sisi tunawaambia hivi, safari yetu ni kufanyia nyinyi kazi leo, hiyo ingine ni 2022.